Kibali kinaweza kupatikana kupitia karama za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nitoe mfano rahisi. Waimbaji wanaokuja Mlima wa Moto kama huyu aliyetoka hapa.
Oh Baba shuka,
Shuka tukuone Mungu wetu.
Oh Jehova Rafa shuka,
Shuka tukuone Mungu wetu.
Ili zetu zimefika mwisho.
Unaona wakiimba, hakuna mtu aliyekuamsha hapo. Hakuna mzee, hakuna mchungaji aliyekuamsha kwenye kiti. Uliamka mwenyewe, si ndio jamani? Ukajikuta tu hapa mbele hapa. Naposema siwezi.
Naposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Wapi kigelegele watoto wa Rose Mgetta? Ubarikiwe mama. Sijaona kigelegele ya mama wa Rose Mgetta.
Hata hujaambiwa uimbe, hata hujaitwa, hata hujaalikwa, lakini kibali alichokuwa nacho huyu mwimbaji kilikunyanyua kwenye kiti wewe. Mpigie Bwana makofi anayostahili. Kibali kingine kinapatikana kwa njia ya karama za Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akijaa ndani yako kwa wingi, ndio unaona mwimbaji anakaa, maneno yanashuka, sauti inakuja, inaendana na vyombo, wewe unabarikiwa. Ni kitu gani? Ni kibali. Unainuka hapo, unampa 5,000, unampa 10,000, ni kibali cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Katika utunzi wake alimwalika Roho wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa Roho wa Bwana huleta vibali kwa watu ukimtumia sawa sawa. Hasa usipate kibali kwa Bwana kwa ubinafsi wako, hapana. Kibali cha Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, ni kwa ajili ya watu wa Mungu wabarikiwe. Unaposikia anakuambia tabiria mifupa mikavu, unakumbuka, e Bwana asante,